لله قوم أخلصوا في حبه فاختارهم ورضي بهم خداما.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Katika adabu za kulala pia mwanadamu inatakiwa asome dua, na dua anayotakiwa kusoma inatakiwa ajitahidi pale anapotaka kulala. Kwanza kabla hajasoma dua, inatakiwa akumute kitanda chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua na mtu siku moja akamshtakia Bwana Mtume ya kwamba jana sijapata usingizi. Fasalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ani sababi, Mtume akamuuliza sababu ya yeye kutokupata usingizi. Faqala ladaghatni aqrab, akasema nimetafunwa na nge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mtu, lau kwamba ungelisoma dua kwa wakati wa kutandika kwako, basi usingeliumwa na mbu. Akamwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza mtu yule asome bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Akamwelekeza asome bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Tarudia mara ya tatu ili ahifadhi mwenye kuhifadhi. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Kwa hivyo Muislamu kabla hajalala inatakiwa asome dua hiyo pale anapotaka kulala, sehemu anayokumuta, hata kama kuna mdudu basi hata mdhuru. Kutoka Manyoni, Tanzania, Abu Muslim, faidika na mawaidha.
قوم إذا جن الظلام عليهم أبصرت قوما سجدا وقياما.